Je, hivi ni wewe mmoja kati ya watu ambao huwa wanapata tabu sana inapokuja swala la connection? Yaani watu kukupa connections za michongo ya kifedha au kazi unakuwa ni ngumu sana. Lakini ukijiangalia kwenye WhatsApp yako kuna watu hata 30, 40, 50 wana namba yako, lakini kupata simu au message kwamba kuna mishe sehemu fulani ni swala gumu sana. Na wewe ukiangalia status zao unaona wapo maeneo mbalimbali wanapiga kazi, saa nyingine wanashare picha au video wanapiga kazi na watu ambao wewe huwafahamu, lakini unaona wanapiga nao kazi, unaanza kujiuliza hivi inakuwaje, mbona mimi sipati connection? Au kuna watu unaongea nao wanakwambia mimi kuna huyu jamaa tulikuwa tuna view status zake siku moja akaniambia kuna mission sehemu fulani, kwa nilipata kwa njia ya WhatsApp hii kazi, umeona, au kwenye Facebook, lakini wewe ukiangalia haijawahi kutokea kabisa, umeona. Sasa ngoja nikwambie swala moja, pengine labda unakosea kitu kimoja. Kama ambavyo vitu vingine vina hatua zake, namna jinsi ya kuvipata, basi na connections zipo katika mfumo huu, kwamba kuna misingi fulani ukiifuata, basi ni swala la muda tu unaweza kupata connection kwa mtu yoyote ambaye umeshakuwa naye, labda mna contact naye, una namba zake naye ana namba zako, au amekufollow au umemfollow kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kitu ambacho nataka nikufahamishe kwamba connection za michongo ya kifedha huwa zinafanya kazi kama tu simu yako ya mkononi na internet. Yaani uhusiano uliopo kati ya simu yako ya mkononi na internet ndio huo ambapo pia na connections zinafanya kazi. Ngoja nikukumbushe kidogo. Wakati unanunua simu yako ya mkononi, sawa? Unaponunua simu yako ya mkononi mara ya kwanza kabisa, kama ulinunua mpya au ulinunua ambayo imetumika, basi baada ya kuchana kasha lile, au kama ulipewa tu simu kama simu, cha kwanza kabisa unapewa simu ikiwa ina sim card, si ndio? Kwa hiyo swala la kwanza kabisa ni kuweka sim card kwenye simu yako mpya, sawa? Ukishaweka sim card, ni sim card ambayo unakuwa umeisajili kwenye mtandao ambao unatambulika nchini kwako na ambao unafanya kazi, si ndio? Sasa ukishaweka sim card, hapo hapo huwezi tu ukaanza kutumia internet. Kinachofuata maana yake lazima ununue vocha. Ukishanunua vocha au muda wa maongezi, unaweka vocha yako. Ukishaweka vocha yako sasa bado pia huwezi ukatumia internet. Kinachofuata lazima uchague kifurushi kulingana na bajeti yako au kulingana na kiasi cha muda wa maongezi ulichonunua. Kwa hiyo unaponunua kifurushi ambacho unataka cha MB ambazo zitakuwezesha kutumia internet, pia hauwezi ukatumia internet mpaka pale utakapowasha data kwenye simu yako. Umeona? Kwa hiyo kumbe kuwa na bando peke yake haitoshi kufanya mtandao kuunganisha kwenye internet. Ni mpaka wewe uruhusu kwa kuwasha data kwenye simu yako. Umeona? Kwa hiyo baada ya kuwasha data ndipo mtandao unajua, aha, huyu tumetoka kumuuzia kifurushi muda si mrefu, si ndio, cha internet, na sasa hivi kupitia simu yake ameturuhusu kwamba tumuunganishe kwenye internet. Kwa baada ya kuunganisha sasa ndio unaanza unaingia Instagram, unaingia Facebook, unaingia YouTube, unaingia kwenye website mbalimbali, umeona? Tuje sasa kwenye maisha yako ya kawaida. Kwanza kabisa ukiangalia katika ufafanuzi naokupa dakika chache zilizopita ni kwamba nimekuambia lazima ununue vocha. Kwa kumbe ili watu wakupe connection lazima kuna kitu utoe. Ndio maana ulinunua vocha, kuna fedha ulitoa kwenye mtandao. Unaona? Kwamba kuna kitu uliupa mtandao, kuna kitu ulitoa. Kwa hiyo ili watu wakuconnect, hawezi kuconnect tu bila sababu. Lazima kuna kitu uwe nacho cha kutoa. Sasa kitu hicho ni kitu gani? Mara nyingi inakuwa ni ujuzi au maarifa ambayo wewe unayo. Kwa maana yake lazima uwe na kitu ambacho unaweza kutoa kwenye network ulionayo. Kwa wale watu ambao wana namba yako, sawa, ndio network yako, ambao unaona kila siku wana view status zako, maana yake wale ndio network yako. Sasa je, una kitu gani cha kuipa network yako ili iweze kukupa connection? Ndio maana kwenye simu ili tunanunua muda wa maongezi, maana yake tunatoa kitu kwenye network ya mtandao husika. Halafu wao sasa baada ya kuwapa kitu ndio wanasema okay, basi ngoja tukuunganishe kwenye internet. Kwa na wewe ili upate connection lazima network yako uipe kitu. Kwenye mitandao ya simu unatoa kitu kwenye network ile, wanakupa connection. Kwa na huku je, una kitu gani wewe cha kutoa? Una ujuzi gani au maarifa gani ambayo Mfano, kama wewe ni unajua kupaka rangi nyumba au magari, unajua kusanifu labda majengo, unajua kupika, unajua kutengeneza keki, unajua labda kufanya graphics design, umeona? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo wewe unaweza ukavitoa kwenye network. Umeona? Ili watu wakupe connection. Au una mwili mzuri wenye nguvu ambao hata ukiitwa kwenye kazi labda ya kubeba vitu vizito, labda matofali, sijui mizigo, unaweza ukaenda. Yaani una kitu gani ambacho wewe unaweza ukakitoa kwenye network? Usidai tu connection kabla hujatoa chochote kwenye network, au hauna chochote cha kutoa kwenye ile network ambayo tayari unayo. Umeona? Lakini kuna wengine mna ujuzi mzuri tu, mtu una maarifa yako mazuri, ujuzi ambao inawezekana upo sokoni kabisa unahitajika, lakini hamsemi, yani hamtumii mitandao yenu, labda kama ni WhatsApp au Facebook, kuifahamisha network mlionayo kwamba mnacho hicho kitu. Unakuta wewe labda ni umesomea uhandisi au umesomea sheria au unaweza kufanya graphics design, unaweza kufanya interior design, unasanifu nyumba, umeona? Lakini watu hujawaambia, umeona? Kwa kama network yako haijui unachokifanya, huwezi kupata connection. Vivyo hivyo kwenye mitandao ya simu, kama umeshanunua muda wa maongezi, umeshanunua na kifurushi cha internet, kama hujawasha data kwenye simu yako, huwezi kupata internet mpaka uwashe data, ndio mtandao wa simu unajua, kumbe huyu anataka kutumia internet sasa. Kwa lazima ufahamishe watu kwamba unafanya nini. Kwa badala ya kuposti memes, badala ya kuposti sijui matukio gani ambayo hayahusiani na ujuzi ulionao au maarifa ulionayo, ni vyema ukaanza kuposti vitu ambavyo vinashabihiana au vinaelezea ujuzi wako ambao watu wanaweza kukupa connection. Na inawezekana pia sio haraka, kwa sababu unapoanza tu kusema leo ukaposti mimi ni graphics designer au mimi ni interior designer, siku ya kwanza ya pili, watu mara kwanza lazima kwanza wajipe muda kwamba kweli anafanya hiki kitu, kwa sababu unaweza ukaposti siku ya kwanza, siku ya pili afu kapotea. Kwa lazima waangalie, waone kazi zako, baadaye sasa ndio wanaweza sasa wakakuconnect. Umeona? Wanaweza sasa wakakupa kazi. Umeona? Kwa sababu wameshaamini kwamba hiki kitu kweli unakifanya. Kwa lazima uposti vitu ambavyo vinashabihiana au vinaelezea uwezo ulionao. Kwa sasa ile network ikishaona kwamba kuna kitu unaweza ukakitoa kwenye kwao au kuna tatizo ambalo unaweza ukalitatua katika maisha ya binadamu, ndipo na wao sasa watakuunganisha kulingana na ujuzi wako. Ndio maana inawezekana kabisa mimi naweza nikawa naangalia status zako hata mwaka mzima, miaka 2, unasema unashona nguo. Inawezekana mimi sihitaji nguo ya kushona, lakini wale inawezekana na rafiki yangu anahitaji nguo, anahitaji kushona nguo. Nitakupigia kwa sababu nimeshaona kazi zako, nimeona jinsi unavyofanya kazi, uaminifu wako. Kwa naweza kusema mimi si yeye akiniuliza tu nahitaji kushona nguo, nasema mimi na rafiki yangu au kuna mtu nafahamiana naye, kazi zake hizi hapa, ninaweza hata nikamuonyesha kama siku umeposti au na picha zako, umeona, nikamwambia hizi ndo kazi anazozifanya. Kwa hiyo unaweza ukakutana naye. Kwa inawezekana hata sio mimi ambaye naangalia status zako kila siku, ila ni mtu mwingine ambaye hata wewe umfahamu, mimi nikakuunganisha naye kufanya kazi. Ndio maana unapigiwa simu na mtu labda hata umjui, anakwambia nimepewa namba yako na mtu fulani, nimeambiwa unashona. Nimepewa namba yako na mtu fulani, nimeambiwa unafanya graphics design. Nimepewa namba yako na mtu fulani, umeona? Kwa watu ndivyo wanavyo connect. Kwa hiyo usikae unaposti vichekesho, sijui unaposti vitu gani, ukafikiri kwamba kwa kuwa unawapostia watu vitu vya kuwachekesha basi watakupa connection bila sababu. Hapana, connection watu wanapewa kwa sababu. Kwa hiyo inawezekana nikawa nakujua, nikawa najua historia ya maisha yako, tukawa tumekuwa wote, lakini kama hauna kitu ambacho kitanifanya mimi nikupe connection, nikuunganishe na watu ambao kuna deal wanafanya, nitampa mtu mwingine ambaye nimekutana naye na miezi 2 au mitatu, kwa sababu ameshanionyesha ujuzi wake. Kwa hiyo kingine cha kuzingatia ni kwamba connection watu hawakupi kwa sababu wanakujua, ila wanakupa connection kwa sababu wanajua unachokifanya, wanajua aina ya matatizo au changamoto katika maisha ya binadamu ambazo unaweza ukazitatua. Kwa hiyo usije ukashangaa rafiki zako wanaunganisha watu wengine, wewe hawakupi nafasi, ukafikiri labda hawakupendi au wamekutenga, hawataki ufanikiwe. Hapana. Je, kuna kitu ambacho unaweza ukakitatua? Kuna tatizo ambalo unaweza ukatatua? Kuna changamoto katika maisha ya binadamu ambayo unaweza ukaleta majibu yake? Umeona? Kwa hivyo ndo namna ya kupata connection. Kwa hiyo kuanzia leo naamini kabisa Kuwa makini na aina ya vitu ambavyo unaposti kwenye mitandao yako ya kijamii na namna ambavyo unazungumza na watu na namna ambavyo unatambulisha ujuzi wako. Kwa hiyo jinsi unavyojiweka ndivyo itaamua kama utasukuma mbali connection au utazivuta.